Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, tumeona tukuletee ka uchambuzi kidogo wa mtanange wa leo ambao uliwakutanisha klabu ya Simba Sport Club vs Kaizer Chief. So tunafahamu kwamba leo hii ilikuwa ni game ya marudiano kati ya Simba pamoja na Kaizer Chief katika ligi ya mabingwa Afrika. Of course ilikuwa ni katika kipengele cha robo finali, na mechi ambayo imepita klabu ya Simba ilifungwa goli 4 kwa 0, na of course ilikuwa ni moja kati ya mpambano ambao uliwanyima sana nguvu klabu ya Simba, lakini huku kwetu lakini Simba imeweza kushinda goli 3, lakini pia katika mtanange huu wa robo finali basi tayari imeshajitoa katika mpambano huo. Bana, wachezaji wa Simba leo walionekana kuwa na mishemishe na watu wengi walitarajia kuwa na wao watarudisha zile goli 4 ambazo walipigwa kule kwao na Kaizer Chief, lakini Mungu si Asumani, na tunafahamu kwamba mpira unadanda. So John Bocco kipindi cha kwanza ameweza kutupia goli 1, lakini kipindi cha pili pia akatupia goli la pili na mtu mzima Chama akaweza kufunga goli la tatu. Of course tulitarajia kuwa watafunga magoli yote manne, lakini imekuwa sivyo ndivyo bana. Na hayo ni matokeo kati ya mpambano ambao ulikuwa unachezwa leo pale uwanja wa Mkapa baina ya Kaizer Chief pamoja na Simba Sport Club. Of course Simba tayari imeshajiondoa bana, tukaona sio mbaya, bora tukuletee hii updates uweze kufahamu kitu ambacho kinaendelea this time around. Jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni moja tu, Shafii Da Honest. Ebana, kwa wote ambao bado hamjasubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi do it right now kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. So till next time, tutakutana tena kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote. Ebana, bye bye, hivyo yani.